Vitu ambavyo navifanya kwenye mtandao, professional yangu ni nursing.
Ni nesi ambaye una cheti chako kabisa umefuzu.
Nina cheti, nimesoma Lugalo.
Mna level manesi huwa kuna level au
Tuna level midwife.
wewe ni level gani? D midwife ambao unaweza ukatekeleza majukumu gani ya kihospitali au ya kiafya?
Midwife. Majukumu yote ya kinesi, kuzalisha nini.
Mimi naitwa Korumba Albabas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV kutokea kanda ya kaskazini ARUSHA, na kipindi hewani ni ARUSHA Icon, na icon wa leo kutokea ARUSHA ni mwanadada Manka Chuga. Kwa wale ambao huwa wanafuatilia mitandao ya kijamii huwa wanamuona akifanya challenge mbalimbali hasa za kunywa vinywaji vikali katika muda mfupi, yeye akiweka mdomoni anagigida. Na kabla tujaanza interview yetu pia akasema kwamba ili akae sawa, ngoja kwanza ashtue maini, akagigida hapa na vitu kama hivyo, ndo interview ikaanza. Kwa hiyo tuko naye kutaka kufahamu tu kwamba yeye ni nani, anachokifanya kina maana gani kwenye jamii na kwake kwa ujumla, lakini pia kupata kile ambacho watu wengi wangetaka kukifahamu kuhusiana na kile anachokifanya. Je, kina maana gani sana sana kwake? Tuko na Manka Chuga.
Mimi asili yangu ni Mchaga. Ya jina langu kamili ni Gertrude Uwiso. Ya
Gertrude Owiso. Owiso ni Wachaga wa wapi? Marangu, Rombo.
Rome.
Oh, Rombo. Ahe, ARUSHA.
ARUSHA mimi nipo na mishemishe tu nafanya za kawaida, nifanya biashara mdogo mdogo.
Na miongoni mwa biashara unazozifanya zinahusiana na kile ambacho tunakiona mitandaoni,
Ya zinahusiana.
ambazo ni zipi?
Nafanya biashara ya duka ambalo lina vinywaji na kama liquor store hivyo ndio vitu ambavyo najishughulisha.
Okay.
Challenge ya kunywa kunywa, nilimuona jamaa mmoja hivi anaitwa Profesa. Anakunywa. Basi na mimi nikaamua ni mchallenge, nikaanza na mimi kunywa ili ajue kama na sisi pia wanawake tunaweza kufanya vitu kama hivyo.
Wakati unamuona profesa alikuwa ni mwanaume, na kwa jamii yetu inaaminika kwamba wanaume ndo watu wanaweza wakawa wanakunywa, ikaonekana sio uhuni, sio tabia mbaya, sio nini, lakini mwanamke akinywa tena akiwa hana hela anaonekana kama muhuni hivi. Haukuliwaza hilo kabla hizo challenge?
Nimewaza vitu vyote, lakini pia kwa sababu ndo biashara ambayo sana sana mimi naifanya, nimewaza vyote na nimeamua kufanya tu. Yeah.
Na tunapozungumzia challenge zimegawanyika katika vitu, katika aina mbili. Kuna challenge ambazo zina uhalisia kwamba unachokionyesha kwenye mtandao au unachokirekodi ndicho ambacho unakifanya, na kuna kile ambacho unakifanya kinaonekana kwenye kurekodiwa kwenye picha au kwenye mtandao au kwenye video, lakini inakuwa kama unaigiza. Wewe kiuhalisia unakunywa ama unatuigizia pale unakunywa kinywaji kikali, lakini labda unakunywa kitu kingine?
Nakunywa.
Kweli hivyo vinywaji vyote unavyovigigida?
Kweli nakunywa. Nakunywa.
Na challenge yako hiyo ilianza mwaka gani?
Challenge nimeanza nafikiri mwaka jana.
Mwaka jana. Na kabla ya kuanza hiyo challenge ulikuwa tayari unakunywa, ulianza kujifunzia kwenye hiyo challenge kunywa?
Nilikuwa nakunywa. Nilikuwa nakunywa lakini sio kama ambavyo naonyesha. Nilikuwa nakunywa.
Pombe yako ya kwanza kunywa ulikuwa na miaka mingapi?
Kwanza kunywa pombe.
Na ulianza kuwa na umri gani?
Sasa nimeanza kunywa pombe nikiwa na miaka 27.
Hiyo ni pombe. Wakati mbege, maana mbege yenyewe muonaje kama ni pombe?
Mbege. Mbege ni chakula cha nyumbani kawaida tu.
Hiyo miaka mingapi mbege ulianza kuonja?
Kwa tunaonja onja. Miaka 16, 17. Chini hapo kwa upande wangu mimi sikuwa nimekunywa.
Ulikuwa mlokole kabisa. Mambo yalianza kuharibika baada ya kumaliza kidato cha 4.
Ndio.
Na ilikuwa ni kampani au ni kitu tu ulikuwa unakifeel unakipenda?
Company sana sana.
Kuna watu wanaamini kwamba kunywa ni hasa vilevi ambavyo umekuwa ukionekana unakunywa kwa msichana ni tabia mbaya. Kwako una tafsiri nini?
Kwangu mimi sitafsiri kama ni tabia mbaya kwa sababu mimi sina tabia mbaya. Mimi nina tabia nzuri kabisa na najiheshimu hivyo.
Kiwango kikubwa cha pombe ambacho umewahi kukinywa kwenye challenge yako ni pombe yenye alcohol ngapi na zilikuwa ngapi?
Pombe yenye alcohol 40.
Ndio.
Chupa moja au zote ukiunganisha kwamba
Yaani chupa moja ina alcohol 40 na nyingine ina alcohol 35.
Kwa hiyo ukiunganisha hapo ni 75.
Nikiunganisha hapo 75.
Ilikuwaje baada ya hapo ulivyokunywa?
Kawaida, kawaida kabisa.
Haukulewa?
Sijawahi kulewa tangu nimezaliwa.
Pamoja na kunywa hizo zote?
Hapana, sijawahi kulewa.
Uliwahi kumtia hasara mtu kwa kunywa pombe za shilingi ngapi alafu haukulewa, yeye akitegemea utalewa?
Kama 200,000 hivi.
200,000. Na bado haukuwa umelewa.
Yaani 200,000 akasema tuondoke.
Akaona utazidi kumtia hasara. Na zilikuwa ni pombe hizi hizi kali ambazo unafanya challenge au zilikuwa za kawaida?
Za kawaida.
Za kawaida.
Za kawaida na hizo nani.
Kwa hiyo kwenye 200,000 kama za kawaida ni crate ngapi hapo?
Hapo zinaenda kreti za kutosha.
Crate za kutosha, zaidi ya crate 3 hivi.
Hakuna.
Kwa lakini safari ya kwenda toilet inakuwa na yenyewe ni ngumu, ni kubwa kwa sababu ya kupunguza hizo crate tu. Sababu kuna mtu ataanza comment hapa kwamba sasa muda wote crate 2 tumbo la namna gani?
Kila wakati.
Ni kila wakati unatoka.
Kila wakati.
Wazazi wamewahi kuona challenge yako yoyote mtandaoni au kwa mara kwanza walivyoona walisemaje?
Ndio walishai kuona ndio.
Kikao kikawaje hapo?
Kikao walisikitika kidogo tu wakaniuliza na nini, lakini sitaki kuelezea zaidi.
Kwa sababu huenda alikwambia uache alafu leo hii bado unaonekana. Haya bana, wazazi tuachane na hiyo. Manka, katika hichi unachokifanya wakati unaanza ulianza kwa ajili ya kumjibu profesa. Kwa sasa hivi umeona matokeo gani kwa mwaka mzima ukiwa unafanya hizo challenge?
Ya matokeo ambayo niliyaona ni profesa nilimpata, maana mimi nilikuwa naambiwa na watu kuna jamaa anaitwa profesa. Sawa?
Yule anayesema nakunywa na sina hela wala nyumbani.
Sina hela hapa wala nyumbani. Kwa hiyo akanitafuta. Nikaenda nikaonana naye na kweli tukanywa, akaamini. Akajua tukapiga naye challenge.
Mkapiga na yeye challenge. Akasema kumbe tuko, wewe ni familia, tuko pamoja.
Ndio.
Okay. Na katika hayo ndio mafanikio pekee uliyoyapata kukutana na mtu unayempenda au kuna mafanikio mengine?
Yeah, na imenikutanisha pia na watu wengi, watu wengi siwezi kuwataja, lakini nimekutana, nimefahamiana pia na watu wengi.
Na katika hii challenge ambayo umekuwa ukiifanya, kuna watu hawaoni, wakitazama kwa maana ya kukosoa, wanaona kama unahamasisha wasichana wawe walevi hivi.
Wakosoaji wako wengi, lakini nachopenda niwaambie ni kwanza mimi sifanyi mashindano ya kunywa pombe. Kingine pia sihamasishi wala simshauri mtu yoyote aniige. Unaona?
Yeah.
Sishauri mtu yoyote aniige. Mimi ni maisha yangu ambayo nimeamua kuyaishi, nimeamua nitoke hivyo, ndo staili yangu yani ya maisha.
Na ndio umeshatoka hivyo.
Ndo hivyo, Manka na dunia yake yani. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye dunia yangu na kukaribisha, ya sikatai.
Na umewapata wateja wengi kupitia hicho unachokifanya hapa sehemu unayouza hivyo vinywaji?
Ndio, wako wengi. Ndio, wako wengi.
Ambao wakifika pia wanajichallenge kwa kukununulia labda huku na wenyewe kutaka mshindane, biashara ndio inakuwa inaenda hivyo.
Kushindana wengi wanaogopa kwa kweli. Hapana, na pia siruhusu mtu aje kwangu afu afanye kama mimi, kwa sababu anaweza akapata matatizo alafu ikaniletea shida. Kwa hiyo siruhusu kwenye biashara yangu kufanya hivyo. Hata mimi nikiwa kwenye biashara sifanyi hivyo.
Kwa hiyo zile challenge huwa unafanyaga wapi?
Nafanya sehemu nyingine yoyote.
Lakini sio sehemu ya kazi.
Sio sehemu ya kazi. Kama sehemu ya kazi labda niwe niko peke yangu.
Na katika namna ambayo umekutana na ukosoaji upi ambao umekusikitisha kwamba mimi nafanya hivi lakini kwa namna labda nilivyosikia au nilivyoambiwa unaona kama inakukatisha tamaa?
Kwa kweli comment zile ukizipitia, kidogo zinakatisha tamaa.
Comment ipi unaikumbuka?
Comment ziko nyingi sana, lakini mimi najua mwenyewe ninachokifanya na najielewa pia.
Okay. Na kwa nini hauchoki? Unajua watu wanaamini mtu anayekunywa pombe kali kama zile unazozionyesha basi labda uso ungeshuka hivi, nuru ingepotea, lakini wewe ndo kwanza unang'aa.
Kwanza mimi sijui kama nakunywa sana, yaani naona tu na kawaida.
Maji tu.
Yaani kawaida sana. Kwa hiyo sijui inakuwaje mpaka mtu anachoka, labda kama mtu anakunywa pombe alafu hali chakula. Lakini kwa mimi nakunywa kiwango changu cha kawaida kabisa.
Kabla ya kunywa unakula nini?
Mimi nakula vizuri. Mimi nakula vizuri. Nakula nyama hadi mbichi.
Mbichi tena?
Kwa maana gani? Yaani haiivi sana au tu ikiwa hivyo hivyo?
Nafikiri ukipitia kwenye peji yangu utaona. Na mimi nakula hadi nyama mbichi.
Na hiyo umejifunza wapi? Wachaga hawana hiyo.
Hawana kula kawaida, ndio maana nimesema Manka na dunia yake. Kwa hiyo hiyo ni dunia yangu mimi.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tiba za kukuzuia usiathirike na vinywaji, au bila hata hivyo vinywaji unaweza ukala tu hiyo nyama mbichi.
Hapana, mimi nakula mlo kamili. Yaani kwa maana nakula matunda, nakula mboga za majani, nakula vyakula vyote ambavyo vinatakiwa kwenye mwili na maji na kunywa ya kutosha.
Na nyama mbichi ya nyama gani?
Ng'ombe.
Maini maini au hata hii ya nje kabisa?
Yoyote tu, hata utumbo.
Unausafisha tu vizuri.
Vizuri, na utengeneza vizuri na hakikisha kwamba iko salama, ndio nakula.
Wazazi wenye mabinti wa kike hawawezi kuona kama unahamasisha mabinti wao kuwa wanywaji. Maana tukisema walevi hatujakukuta umevua nguo au unayumba, kuwa tu mnywaji.
Jamani, mimi sijui, lakini unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vibaya vinapostiwa au vinarushwa. Kwa hiyo sasa mtu kuiga kitu kwamba ni yeye mwenyewe ameamua kuiga, lakini kama mtu ana tabia yake, kila mtu anaishi maisha yake, ila sihamasishi wala sishauri.
Makampuni yanayotengeneza hivi vinywaji hawajaona fursa iliyopo kwako wewe na wengine ambao wanafanya hizi challenge kuwatumia kama mabalozi?
Kwa kweli hawajawahi kunitafuta. Labda sasa kwa kupitia Global TV kama wataona hii nani, wanaweza labda tuwasiliane. Niko tayari mimi kufanya chochote.
Okay, tukiwa tunamalizia malizia tu, una lipi la kumshauri binti? Kwa sababu wewe ni binti, yani tukiweka kwa vijana wengi basi tuiweke pia na vijana, wewe ni mama eh?
Au mimi ni mama. Mimi ni mama.
Mbona hujakaa huo mama unakuja unakataa?
Mimi ni mama bwana.
Mama watoto wangapi?
Binti nishatoka.
Mama watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wa kwanza miaka mingapi?
Wa kwanza miaka 13.
Wa pili?
Wa pili miaka 8.
Wa tatu?
Wa tatu na miaka 7.
Umefanikiwa kutudanganya. Na wale wanapiga hesabu watakuwa wameshakadiria una miaka mingapi.
Amna, wamefatana.
Wamefuatana?
Wamefatana.
Okay, na sasa kama mama una rekodi zile videos zinaenda mitandaoni zinatazamwa na watu wa malika zote. Una lipi la kuwaambia watoto, kina mama wenzako? Kuna wengine wakipata stress labda ndo wanafanya challenge kama wewe. Kuna wengine wakiwa na furaha sana ndo wanafanya challenge kama wewe. Kuna wengine wakiwa na huzuni sana labda ndo wanafanya challenge kama wewe. Kumbe wewe huwa unafanya for fun. Una lipi la kuambia?
Mimi nafanya for fun, sina hata stress yoyote wala sina tatizo lolote la kunifanya eti kwamba ndo nafanya na kunywa vile, hapana. Ila sishauri wala sihamasishi, hapana. Mimi nafanya tu kama sehemu fulani tu nimeamua nifanye maisha yangu, nimefanya kuwa hivyo yalivyo kwa malengo yangu mwenyewe ambayo ninayajua mimi mwenyewe.
Unayajua na hayo malengo umeshaanza kuyaona.
Malengo nishaanza kuyaona.
Mtu akikwambia utaje faida mbili za pombe ni nini kwenye maisha yako?
Kufahamiana na watu, kupata madili mbalimbali.
Ya kwanza, ya pili.
Yaani
Upande wa hasara.
hasara zipo. Kwa sababu kunywa pombe na kwenyewe kunahitaji matumizi ya pesa.
Hiyo ndo hasara kubwa zaidi. Kuna hasara yoyote ya kiafya ambayo uliwahi kutahadharishwa ambayo pia huwa unachukua tahadhari labda isikukute?
Madhara ya kiafya, mimi sijui kama pombe inaweza kazuru afya yangu, mimi sijui.
We shangwe tu.
Shangwe, shangwe.
We shangwe tu.
Shangwe, shangwe.
Okay, sawa. Wale wataalamu wa masuala ya afya, kupitia hapo chini unaweza ukaweka komenti yako kueleza kwamba unahisi kuna madhara gani ya hizi challenge ama watu kunywa pombe kupita kiasi, ikawa sehemu ya kuwafikishia ujumbe watu wengine, japo tunaelezwa kwamba kunywa kwa kiasi. Hilo tangazo leo unasikia, kunywa pombe kwa kiasi.
Kunywa kwa kiasi.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia Watanzania?
Nawapenda. Waendelee kunifuatilia.
Unatumia majina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii yote natumia Manka Chuga.
Manka Chuga.
Manka Chuga TZ.
Okay, huyo ndo icon wetu wa siku ya leo kutokea Arusha, Arusha Icon. Tulikuwa na mwanadada Manka Chuga. Ukimtazama kama binti hivi anakuambia ni mama wa watoto watatu ambaye mitandao ya kijamii amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya challenge za kunywa pombe. Mara kwanza tulianza na Manairo hapa Arusha, sasa yuko yeye, alafu tuna profesa. Huenda siku moja tukawaweka sehemu moja, alafu tukapata challenge kubwa zaidi kujua nani ni bingwa kati yao. Kwa nini ampate umaarufu? Pierre Liquid yeye alikuwa maarufu japo alikuwa hafanyi kwa ukubwa kiasi hii
Sijui, kila mmoja na nyota yake.
na nyota yake. Okay, kwa heri.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.